Nadhani bado maswali yataendelea kuja, lakini kwa sasa hivi naomba nihamie hapo kwa Mheshimiwa Chikawe. Sasa Tanzania tumeweza kufikia hivyo vigezo, lakini sasa hatua ya kwenda mbele ni nini? Kwamba mpango huu labda utaweza kufaidisha vipi nchi yetu?
Kwanza niseme serikali inazo taarifa nyingi sana ambazo inazishikilia kwa niaba ya wananchi wake, na ni vizuri wananchi wakazijua. Kwa serikali iliamua kuingia kwenye mpango huu kwa makusudi hayo, kama taarifa hizi ambazo serikali inazo zinahusu maendeleo ya wananchi wake, izipeleke kwao ili waweze kuzitumia kujiletea maendeleo. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo tukaona tuingie ili tuweze kufanya hilo. Sasa tumefanya nini? Baada ya kuingia, kuonyesha nia yetu ya kuingia, tukaandika, tukaitisha, tukaunda kamati ambayo ina wafanyakazi wa serikali, lakini pia ina watumishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Tukaandika waraka, a plan, mpango, draft, tukaitengeneza, tukaiweka kwenye mtandao, tukajaribu pia kuisambaza kwa watu wachache ili tupate maoni zaidi, tukayapata, tukaipeleka makao makuu ya mpango huu ambao kwa sasa yako Brazil. Wakaitizama, wakayapenda, wakasema lakini bado, of course na sisi wenyewe tumesema bado tunahitaji maoni zaidi kutoka kwa wananchi. Kwa tukarudi na mpango ule, tukauandika Kiswahili, tunajaribu kugawa sasa kwa kila mtu ili watu waweze kutupa maoni zaidi. Na katika mpango huu tumechagua maeneo matatu ambayo tumeona ni muhimu. Kwanza, kwa umuhimu wake unatokana na kwamba yanahusu kila mtu. Chagua maji ni kila mtu, afya kila mtu, na elimu. Tukasema tuanze na maeneo haya matatu kuyafungua yawe wazi zaidi, wananchi wapate taarifa zake zote ikiwezekana, ili waweze kuchangia kuleta maendeleo katika sehemu hizi. Serikali na mashirika yasiyo ya serikali. Tumeanza vizuri sana, na mimi ni imani yangu kabisa kabisa katika mpango huu tutafanikisha, kwa sababu wote tuna nia nzuri kwa ajili ya wananchi wetu.
Tukiangalia mpango wenyewe umezungumzia haya maeneo, lakini pia kuna swala hili la vyombo vya habari na kadhalika. Je, katika hili na uhusishaji, kama unavyofahamu katika miaka ya nyuma kidogo kumekuwa na mvutano labda kwa upande wa vyombo vya habari na serikali, asasi za kiraia. Je, kuna platform au kuna njia ambayo mmejaribu kujikusanya kama kikosi kazi na kuwahusisha wahusika katika kuandika rasimu na katika kwenda mbele?
Tunahusisha watu wengi, ni open. Kuna mikutano yetu actually ni ya wazi, lakini tunaamini wenzetu kutoka katika taasisi hizi wanao watu ambao ni wanahusika na masuala ya uandishi, mambo ya habari, watashiriki. Lakini katika mambo ambayo pia tutayaangalia baadaye kidogo ni uhuru wa habari. Na hili ni jambo muhimu tuliangalie. Ingawaje of course Tanzania ukisema uhuru wa habari, watu wanafikiri ni uhuru wa habari za magazeti na redio. Uhuru wa wananchi kupata habari, wananchi wote kupata habari zinazowahusu, zinazohusu nchi yao. Hapo tunafikiria hata na kutunga na sheria hapo mbele kuhusu uhuru wa habari, wa kupata habari.
Okay, nashukuru sana.